Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema hatua zinazochukuliwa na serikali katika mapambano dhidi ya Uviko 19 ikiwemo kutoa chanjo zimewezesha kuongezeka kwa idadi ya watalii nchini kutoka 600,000 mwaka jana hadi watalii 1,400,000 Disemba mwaka huu. Naibu Waziri Masanja amebainisha hayo jijini Mwanza katika mahojiano na TBC na kuwaasa wawekezaji kujitokeza kuwekeza kwenye maeneo yenye vivutio vya utalii ili kukidhi mahitaji ya ongezeko la watalii linalotarajiwa baada ya kurushwa kwa filamu ya Royal Tour. Taarifa zaidi na Moses Mathew.
Hatua zinazochukuliwa na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 ikiwemo kutoa chanjo pamoja na kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo zimeanza kuzaa matunda baada ya kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi za taifa na mapori ya akiba nchini. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema idadi ya watalii imeongezeka kutoka 600,000 mwaka jana hadi kufikia 1,400,000 mwaka huu.
Na watalii wamekuwa na imani na serikali yetu kwamba ukienda Tanzania, Tanzania pako salama. Na ukienda Tanzania utakutana na watu ambao kwanza wamepata chanjo ya Uviko 19, lakini ukiacha tu wamepata chanjo, lakini pia wanatekeleza yale masharti ya kujikinga na Uviko 19. Kwa hiyo kwa sasa hivi idadi ya watalii imeongezeka kutoka 620,000 ya mwaka jana, sasa hivi wamefika watalii 1,400,000.
Akizungumza katika mahojiano ya TBC jijini Mwanza, Masanja amesema kuwa mkakati wa serikali ni kufungua sekta ya utalii katika maeneo yote nchini.
Mkakati ni kwamba tunafungua Tanzania nzima. Pale palipo na kivutio tutahakikisha kwamba mtalii anafika. Lakini tumeendelea kuhamasisha wazawa wenyewe wa Tanzania kwamba kabla mgeni wa nje hajafika, sisi wenyewe tuwe tumeshafika yale maeneo na tuyazoee.
And overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage.
Aidha amesema idadi ya watalii inatarajiwa kuongezeka zaidi nchini mara baada ya filamu ya Royal Tour kurushwa katika vituo vya runinga vya kimataifa.
Hii ziara ya Royal Tour ambayo sasa tunatarajiwa kwamba itaenda kuchezwa nchini Marekani Aprili 2022 itatuletea matunda chanya.
Naibu Waziri Masanja pia amegusia mafanikio yaliyofikiwa katika vita dhidi ya vitendo vya ujangili nchini.
Lakini kwa sasa kwa kuwa tumeweza kuimarisha na kudhibiti ujangili, idadi ya wanyama hasa wale tembo imeongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Moses Mathew, TBC, Mwanza.